Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna challenge ambayo inaonekana kwa trend sana katika mtandao wa TikTok ambapo inaelezwa kwamba ngoma ya Harmonize Mitu imeleta mapinduzi makubwa katika upande wa TikTok, ambapo katika upande wa TikTok bwana, inaelezwa kwamba ngoma hii imeweza kuwafikia wadada mbalimbali na pia wameonekana kucheza ngoma hii ya Furaha. Nikukumbushe tu kwamba Furaha ni ngoma ambayo imeweza kumpa mafanikio makubwa sana. Tunaona kuna mwanadada ambapo tunaona kabisa kwamba ameweza kuanzisha challenge ambayo inazungumzia ngoma hiyo. Kama unavyojua katika wimbo huu message kubwa ni kwamba Harmonize anazungumzia furaha, na katika furaha, kwa nini kwenye furaha kuna raha? Unaweza ukala raha lakini usiwe na furaha, ambapo mfano yeye anasema kwamba kule nilipata raha lakini hakuweza kupata. So maana yake ni kwamba anazungumzia maisha yake ya kimahusiano ya zamani na ya sasa hivi, kwamba kule alipata raha, alikula raha, lakini sasa hivi ana furaha. Maana yake ni kwamba furaha yake ni mtu aliye naye sasa hivi ambaye wanafanya vitu mbalimbali, na kama unavyojua wasanii hutumia lugha ya tafsida kidogo kuficha mafumbo, na katika moja ya wasanii ambao wanaandika mashairi mazuri na ya kuvutia zaidi, huwezi kuacha kutaja jina la Harmonize. Sasa ukitizama kuna mwamba mmoja anaenda kwa jina la DABOXL akiwa ndani ya gari yake. Hii nadhani itakuwa ni Mercedes Benz akiwa anasikiliza ngoma, of course aposti video clip akiwa ndani ya gari akirekodiwa na mtu aliye pembeni yake akiwa ana enjoy. Lakini pia tunaona challenge hii ya furaha pia upande wa TikTok. Mmoja kaandika "Pov, your best is learn a Swahili song because she loves you like that." Kwamba inaonekana kuna mwanadada hapa anajifunza Kiswahili kwa ajili ya kuelewa anachokiimba Harmonize. Unajua hapo sasa ndo tunaona sasa umuhimu wa kuimba Kiingereza. Unajua unampa mtu kazi tena kuanza kujifunza Kiswahili na kuelewa maneno baadhi na vitu kama hivyo. Kwa sababu ukiangalia katika nyimbo ya Furaha Harmonize ameimba Kiswahili sana, lakini ukija kwenye upande wa Mitu tumeona ameimba Kiingereza chote. So hao ni wanadada na inaonekana ni washikaji kabisa wa Konde Boy. Pengine watakuwa ni mashabiki, ni watu wa karibu, ni supporting gang ambayo ina support kazi, yani kila inapotaka kazi wenyewe wamekuwa wakionyesha upendo wao na pia kuweza kuonyesha furaha yao ya kucheza na kuimba ngoma hii ya furaha. Kwa hiyo ni bonge moja la challenge ambalo kiukweli wamefanya kwa ubunifu wa hali ya juu sana, na kwa namna moja ama nyingine wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, na wamempostia Harmonize na Harmonize akaweza kuiposti kupitia akaunti yake ya YouTube. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.